Obvious, unajua hata kwenye jamii like people wanakuwaga wanashangaa like we mbona ni mkaka tu uko fresh, unaweza ukapata mdada mwingine yoyote and all that. Yeah, ni kweli, but mi sehemu yangu hapa imesema pale ndio sehemu sahihi.
Watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi hawa glow. We, look at me.
Mi familia yangu ni watu ambao wana ka exposure kidogo, wana utu sana. Sawa. And ni kati ya watu ambao they respect my decisions. Ambako kidogo kuna yale maneno maneno ni kwenye jamii sasa. Sometimes unakuta watu hata hawanifahamu wala hawajuani na mimi. Amekutana tu na posti huko ama hawa marafiki wa hapa na pale ndio wanakuwaga wanaongea like wanakujudge kwamba vipi, una shida gani ndugu yetu.
Nimeamua kujikubali, silipizi kisasi kwa yeyote. I'm not bitter.
Kitu kikubwa sana ambacho kilinipelekea mimi kuanza kutoa ushauri kwenye jamii au kwenda public kwenye mitandao ya kijamii kuwaelewesha watu kwamba nina maambukizi ya virusi vya ukimwi na kadhalika ni unyanyapaa. Yaani kitu kikubwa kilichonisukuma ni unyanyapaa ambao umetawala kwenye jamii. Niliamua kufanya hivyo ili waviu wenzangu waone kwamba kumbe mtu ukiishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi unaweza tu ukawa mzuri, unaweza ukawa mrembo, unaweza kuendelea na maisha yako kama kawaida, ukafanya biashara. Kama ni mtu let's say unasoma, ukaendelea na masomo yako, ukagraduate na ukawa yule ambaye unamtaka.
Matumizi ya pombe yanasababisha usugu kwenye dawa.
Kwanza kuna ile bully, kuzomewa, yani kuonekana kama unatafuta kiki. At first watu walivyoona video zangu waliona huyu dada ni muongo ametumwa, kitu ambacho ni cha uongo. Lakini walivyoendelea kunisikiliza na kuja kugundua, kujua historia yangu kwamba ni kweli naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, wakawa sasa wanajaribu kama kubadilisha ile historia kwamba sio kweli mimi sikubakwa, like ni mtu tu ambaye natunga story ili kuwafanya jamii sijui wanionee huruma. Sasa sijui huruma yao itanisaidia nini. Lakini hivi vitu navielewa. Kama nimeweza kushinda unyanyapaa wa HIV ndio itakuja kuwa maneno ya wanadamu? No. Kwa hiyo ni changamoto tu za kawaida.
Baada ya kupitia kitendo hiki cha ubakaji, ni wakati gani ambao uliupitia mpaka kufikia sasa umesimama na tunakuona upo imara?
Kwa hakika nilipitia matatizo yote ya akili ambayo labda mwanadamu anayafahamu ama watu wa saikolojia au madaktari. Nilipitia wakati mgumu sana. Ni binti mdogo, sina mwelekeo, sina wazazi, sina mtu wa kunishika mkono na kuniongoza, niko peke yangu, nimepata matatizo kama hayo. Lakini mbaya zaidi nikapata na virusi vya ukimwi.
You are happy, unaishi maisha yako kwa furaha, unaombea wengine furaha kwa sababu kile unacho
Itafanikiwa kabisa. Yaani kwa mfano tukiamua tu kama jamii ya Kitanzania wote kushirikiana na kusikiliza kile ambacho kitafundishwa labda na Wizara ya Afya na waviu kama sisi, kwa kweli tutafikia lengo, kwa sababu kinachosababisha maambukizi mapya kila siku sio wale ambao wanaishi na maambukizi kisha wanatumia dawa, hapana. Bali watu ambao wanaleta maambukizi mapya kwenye jamii ni wale watu ambao wamekataa kukubali hali zao na hawatumii dawa. Hawa ndio watu ambao wanasababisha maambukizi mapya. Sasa tukiwapa elimu ya kutosha, wakaelewa, wakaanza dawa, wewe unafikiri maambukizi yatatoka wapi tena? Maambukizi yatakuwa yameisha, na hilo ndo lengo letu. Ndio maana najitahidi kutoa elimu na kuwaelimisha jamii ili unyanyapaa uishe na haya maambukizi ya virusi pia yaishe. Inawezekana kabisa.